Karibuni sana to our interview. And today I'm so happy, by the way, and I want to thank each and everyone supporting me by subscribing. Thank you very much. Don't forget, if you're new here, don't forget to hit that notification bell for you to be updated anytime I upload my videos. So my good people, today I have a guest here with me. He is a gospel artist who sings gospel songs. I know today he's going to inspire one of you, and he's going to take us about his music na kenye ye hufanya. So watch hadi mwisho and see venye kutaenda. My guest, tell us who are you, and by the way, welcome.
Yeah. Thank you.
Welcome to this interview, and I'm so happy to have you, by the way.
Thank you. Thank you. Thank
Tell us exactly who you are and what do you do?
you. Okay. I'm Willy de Cranky. I'm an artist. I usually do music, which is gospel.
Yeah.
Yeah.
Gospel. What exactly inspired you to choose gospel instead of other songs?
I remember when I came from Nairobi, I was staying with my aunt, by the way. Vile nilitoka Nairobi, nikakuja home. Fika home ndo unajua hapo nilikuwa nishamaliza shule, so ndo nikaenda kwa mom. Nikaona badala ya kukaa hivyo, wacha nitafute kitu naweza fanya. So kukaa nikajigundua I can sing. Ndo my mama akadecide kuni support, akanilipia fare, akanilipia studio. Hapo ndo nikaanzia mziki.
Ndio ulijigundua ukiwa how old?
Let me say, nilijigundua after form 4.
After form 4.
Lakini sikuwa najua kama naweza imba walai.
So you were singing in the shower. Ulikuwa unaimbia kwa bafu ama how did your mother get to know that you can sing?
Yani kitu chochote nafanya nilikuwa nafanya tu nikiimba, hata nikiwa bafuni, nikioga naimba, nikifua naimba.
Yeah.
Yeah.
So ndio pia mi nijue niko na talent, lazima nikuwe naifanya kila mahali. Ndio at least my mom or someone can see what I'm doing, ajue kijana yangu ama msichana wangu, she or he is talented, si ndio?
Yeah.
That's nice. Hata tumeona kwanza mavijana wengi wenye walianza wakiimba gospel music, saizi wamechange. So wewe, are you planning maybe in future, will you continue singing gospel or you will change? Kwa sababu imekuwa ni kama mtindo, people start by singing gospel songs, wakishaendelea, no, wamefika, now they forget they were singing gospel and come to other music.
Kwangu mimi, mi gospel, naweza sema gospel ni kama nyumbani.
Yeah.
Maanake mi kulelewa kwangu nimelelewa kanisani. Yeah, so wale ambao unaona sijui wanaanza na gospel, wanatoka gospel wanaenda kwa secular. Unajua kuna wengine wanafanyanga juu ya pesa, yaani wafanye kumshukuru Mungu, yaani kusambaza injili, unaona. But mi kwangu gospel nitakuwa tu milele. Sidhani kama nita disappoint God.
So like hautasema maybe gospel doesn't pay kwa sababu most musicians go for money, wote endelea tu kumsifu Mungu.
Nitaendelea kumsifu Mungu.
That's nice.
Yeah.
And who is your, una admire msanii mgani, like unasemanga hey, huyu mtu fulani mimi ningetaka kufika kama yeye. Whom do you inspire ama nani huku inspire in this gospel industry?
Yule msee yani huwa ananibamba sana ni Guardian Angel.
Guardian Angel.
Natamani sana nifanye naye collab one song.
Yeah.
Yeah.
Nice. And umefanya collab in your song kama Testimony, Thank You, umekuwa ukifanya collab na upcoming artist.
Yeah.
Are you planning to do a collab now with that artist mwenye una aspire, like unaweza fanya collab na yeye?
Saizi na plan kufanya na ule msee alifika. Juu sahi hawa upcoming sidhani, lakini wale na admire wale wenye wamefika.
Oh, so you have a plan.
Yeah, I have a plan.
Tungoje.
Ngoje tu bado soon soon, like tutakaa sana kidogo, but mi music hata by the way watu wameniuliza pale online, siku hizi Willy umenyamaza sana.
Soon ama tutakaa sana?
No, no, no. Mi najua kitu nafanya. So sahi I'm planning for something more fire.
More fire.
Yeah, so
Something is cooking.
something iko jikoni, but mi kitu naambia wase wenzangu, mwenye nataka kufanya naye collab ni Guardian Angel. Na I'll make sure nitamtafuta kwa kila mbinu, hata kama ni pale IG. Yeah.
Nice. Guardian Angel mali huko ujue Willy anataka kufanya kolabo na wewe. Tunangoja hiyo kolabo sana, itakuwa banger, more fire.
Kali kabisa.
We are really waiting. Iko jikoni, si ndio?
Kali kabisa.
God will enable you to do that in Jesus name, si ndio?
Yeah. Amen, amen.
Amen. Ni ngoma gani unapenda kuperform yako?
Ngoma yangu. Testimony.
Testimony.
Yeah.
Si utuimbie kidogo tusikie kwanza.
Okay, acha nitengeneze sauti. Niko na testimony Baba, testimony Yawe, testimony Baba. Niko na testimony Baba, testimony Yawe, testimony Baba. Ya, asante Baba kwa kunilinda, bado nitakuita jaja. Mali nimetoka kweli nifa kweli Baba, mimi nimepambana kutosha, hata wakizidi bado kunipotosha, mimi nitakuita dadi, bado kweli wewe ni jalali. Ya, bado nitakuwa na wewe, ila nitazidi kuita we yawe. Mali nimetoka kweli nimepambana, sitachoka, nitazidi kusonga, takizidi kunisema ya.
Hey, niko na testimony Baba.
Testimony Baba, testimony Yahweh, testimony Baba.
You have a nice voice. Lyrics zako ziko poa. I love that song by the way.
Thank you, thank you.
Anaimba poa majamaa. I am really in love with that song.
Yeah.
Lyrics pia ziko poa. Willy, big up sana.
Yeah. Asante.
Ningependa tu uendelee kuimba gospel, uendelee kutestify that goodness of God. Si ndio mayouth wengine pia wakigrow wajue God is good pia kwa Mungu kuna maboys na pia kuna raha, si ndio?
Yeah. Yeah.
Isikuwe tu ni ati kwa secular song pekee ndio vijana wanaendaga, pia kwa Mungu hawezi enda. Do they like huwa wanakuluisha moods down, you feel like no, I should change my genre?
Okay. Okay. Mimi nilichagua gospel kwa sababu niliamua kufanyia Mungu kazi.
Yeah.
Na unajua gospel, kama wewe msanii ambao unafanya gospel, gospel unaweza perform mahali popote unataka. Unaweza performia kanisani, unaweza performia kwa wazee, kwa wazazi, unaona? Ile yani nyimbo iko na heshima. Yeah.
Wewe, like, how do you sell your songs? Do you go on shows? Do you perform your songs live on stage? Ama wewe tu bora uende studio uziperform, alafu utuwekee YouTube ama utuwekee Instagram, utuwekee mahali unaweza tuwekea tuziangalie huko. Do you perform even in stages?
Yeah, mi by the way, mimi na performingi kwa ma stages, kwa ma shows, sana sana kwa makanisa. Huko ndo na performingi. Yeah.
In 5 to 10 years or even 3 years, where do you see yourself?
Myself.
Yeah.
Naona nitakuwa mtu mkubwa sana.
Mkubwa.
Yes.
Like mkubwa in what exactly?
Msanii mkubwa.
Msanii mkubwa. Oh, si mkubwa kwa sababu unajua ukisema mkubwa utafikiria oh, maybe you want to grow huge, unataka urefuke, unataka ukuwe msanii mkubwa.
Yeah. Yeah, nataka nikuwe msanii mkubwa.
Nice one. If I may ask, what will people can't know about you just by looking at you?
At me.
Yeah.
I'm a medicine student.
Oh, nice one. So I'm sitting karibu na daktari. I'm so happy. By the way, ni poa kwa sababu mavijana wengi watasema, oh, niko na talent so I can't go to school, but ni poa ku have papers na pia talent, si ndio?
Yeah.
That's nice by the way. How do you manage ku nini school na pia kuimba?
Na level. Yeah.
Like you have a proper planning.
Yeah.
That's nice kwa sababu I know it's hard kwa sababu ukiangalia medic na venye wao hukuwa ni kusoma kusoma.
Yeah, so unajua music iko na time yake na hii ingine iko na time yake.
Ah, yeah.
So
So tuseme kwa planning your top notch.
kabisa
Kwa plan, who is your best number one secular artist?
my best number one. Mwenye anakuanga poa sana kwa ni Otile Brown.
Otile Brown. So you see, kumbe pia unasikizanga secular.
Ah, si sana, si sana. Si sana kama okay.
Tuambie wimbo moja ya Otile Brown.
Eh?
Tuambie wimbo moja ya Otile Brown.
Wewe majaribu sasa.
Nimekuma majaribu, temptations, ishindwe.
Au.
Ama unataka kunikemea saizi like to hell.
Ah, hapana.
Ni nini huyu sasa?
Hapana. Okay, mimi nasikizanga tu ngoma za Otile Brown, hata sitaki kuzishika lakini unasikiza tu.
Eh, eh. At least tunazisikiza sasa, tunasikiza gospel peke yake.
Yeah.
From singing and going to school, during your leisure time, what else do you do?
Cooking. Then apart from that, I like swimming, I do dancing, I do traveling. Yeah.
Ask, do you prefer to be in during Saturday nights or not even Saturday nights, on Saturdays or going out?
Yeah, si lazima tu ikijipa una
So you like going out on Saturdays.
Yeah.
Nice one. Ni gari gani you've ever admired to drive? Ama already you're driving?
Right now bado napanga.
So maybe we can ask if you are, lakini hata kama una drive, maybe kuna ile unasema in future or in some years to come hii gari nitaiuza, then I drive another one.
Okay, mi gari na admire kwanza ni Mercedes Benz. Hiyo ndo na admire, the first car yenye nitanunua.
Mercedes Benz. Nice one. Amen. God atakuenable ununue, si ndio?
Amen. Yeah.
What do you have to tell your fans out there? What do you have to tell youths huko nje na pia wazazi? Kwa sababu I know it's hard for parents outside there kusupport watoto wao. Wanasemanga, "Oh, wewe enda kwanza shule utafute makaratasi, hizo vitu zingine unataka utajifanyia." But for your mom alikubali kukusupport ukatoa ngoma yako ya kwanza. That's nice, by the way. Si wazazi wengi wangefanya hivyo. What do you have to tell maybe some parents outside there mwenye anajua mtoto wake ako na talent, anamwambianga, "Mom or dad, I want to do this," na wanawakatia like, "No, don't do that." What do you have to tell them?
As me, ningependa kushow wazazi kuwa ukiona mtoto wako anafanya kitu perfect, ama ukiona mtoto wako anaimba, maybe ana dance, maybe anacheza football, usimwache.
Yeah.
Manake hiyo ni talent Mungu amembariki nayo. Ukiona mtoto wako anaimba, support him or her. 'Cause unajua siku hizi mayouth wengi wanaona is like music pia, unajua kuna wale pia wanga wanafanyanga vitu na pressure, unaona? Yeah, so kitu ya kwanza ningependa kuelekeza mufundishe watoi tabia mema, pia wapeleke kanisani. Unajua watu wengi siku hizi waendi kanisa, unapata mtu haendi kanisa anaenda kutumia drugs hivyo hivyo. Na pia upande wa youths, if you know you are an artist ama unafanya kitu yoyote kando na music ama any, please usiwahi give up in life, 'cause life is like a journey, na unajua msafara lazima iwe na mwisho. Yeah, so try to work hard in whatever you'll be doing and focus with life. Unajua siku hizi mayouth wa siku hizi wameingia kwa relationship, kwa uhusiano, unapata mtoto amezaa mtoto, unapata wanaitana watoto.
Toto.
Sasa unaona?
Si uongo.
Si uongo, by the way, wase, life is too. Mpaka hata sometimes naangalianga wasee na nacheka tu. 'Cause hii life haitakangi haraka. Pole pole tu, step by step. So youths wenzangu pale nyumbani, kama unapenda God, please usisahau kuendanga kanisa, kuwa mtu mzuri, respect your dad, your mom, do what God has planned or what God has give you to do. See? And please pia mayouths wangu, mimi hapa by then nimelelewa kanisani, hata kuimba music, unaona? So ni hayo tu, sina mengi ya kusema.
Ni wapi watu watakupata on social media handles? Tell us and plug yourself there. Tuambie tukupate wapi. Maybe someone want to talk to you, maybe I may feel so encouraged now, anataka kupate, like mshare one and two.
Okay, mi kupatikana napatikana pale Instagram, Twitter, Facebook, YouTube na wapi wengine na platforms kama hizi mdundo.com. Okay, go and search for me, search me as Willy de Cranky on YouTube, Willy de Cranky on Instagram, Willy de Cranky on Facebook, Willy de Cranky on Audiomack, Spotify, mdundo.com, Willy de Cranky. Najiita tu Willy de Cranky. Hata ukitaka kunitafuta uniongeleshe pale mtandaoni Instagram ama Facebook, na kuanga pale active sana, no problem.
Willy de Cranky, is it your real name or ni jina ya usanii?
Willy de Cranky, Willy it's my name, Willy, and de Cranky it's my, yani ile tu jina ya usanii.
No. Jina ya usanii. Na the Cranky, what does it mean? Ama ni watu walikupea?
Cranky. Cranky inamaanisha yule mtu ako lucky sana, hakuna mali nipatia, ni mimi tu mwenyewe Yeah.
You're lucky, by the way, you have a nice voice. Unaimba poa na pia but you're lucky, you're very lucky. Yeah, nice one. Thank you for coming to this interview. I appreciate you for coming.
Okay.
Yeah. So people, thank you for watching us. Thank you very much. Don't forget to hit that notification bell. Na pia msisahau kusubscribe kwa channel ya Willy de Cranky. I love you so much. Mmesikia kenye Willy amesema, if you're talented in something, never give up. Ebu struggle ufike hadi mahali unataka, na pia wazazi, support your children outside there. Mtoto akisema anataka kitu, mtoto akilia wembe, mpe. So if your child maybe tells you, "Mom, I know how to swim," mpeleke swimming lessons. Huwezi jua, by the way, in future atakuja kuwa the best swimmer, na hiyo ndio ita kuweka during your age life. So it's good to support your children. Maboys, msiingie kwa mambo hizi za venye generation yetu tuko, tunaona venye vijana wanapotoka kwa njia zenye hazifai. It's good to go to church, mjue Mungu and all shall be well. Thank you very much, and my photographer amewasalimia sana. Msisahau kumfollow on Instagram at Praise Kenya, na pia msubscribe kwa YouTube channel yake 101 Praise Kenya, and he will appreciate so much. Till we meet next time. Bye bye.
Say what you wanna say.